Hii ni taarifa kutoka huko Mashariki ya Kati. Mimi ni Castro Busolo. Nchi za Misri, Ufaransa, Ujerumani na Jordan wameonya Israel Jumanne hii dhidi ya kunyakua sehemu ya mipaka ya Palestina, huku zikisema kuwa kwa kufanya hivyo kunaweza kuwa na athari kwa uhusiano wa nchi hizo mbili. Katika taarifa iliyosambazwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, nchi hizo ambazo ni pamoja na washirika wawili wanaoongoza wa Israel katika Mashariki ya Kati, wamesema mawaziri hao wa mambo ya nje wamejadili jinsi ya kuanzisha mazungumzo kati ya Israel na mamlaka ya ndani ya Wapalestina. Wao pamoja na nchi nyingine nyingi za Ulaya wanapinga mipango ya Israel kunyakua sehemu za eneo linalokaliwa na ukingo wa magharibi wa mto Jordan katika sehemu ya mpango unaopigiwa chapuo na utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump. Mamlaka ya ndani ya Palestina ambayo inaitaka sehemu ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan kwa taifa hilo la baadaye linapinga hatua hiyo. Marekani bado haijaidhinisha mipango ya kulinyakua eneo hilo kama ambavyo taarifa zinadai. Nikinukuu hapa, nasema tunakubaliana kwamba hatua yoyote ya unyakuaji wa maeneo ya Palestina yaliyochukuliwa mnamo mwaka 1967 itakuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na sio lazima kuweka msingi wa mchakato wa amani, walisema mawaziri wa kigeni hususan katika nchi ya Ulaya na Mashariki ya Kati mara baada ya mkutano wao kwa njia ya video, na kuongeza kuwa hawatayatambua mabadiliko yoyote ya mipaka ya mwaka 1967 ambayo haikukubaliwa na pande zote mbili kwenye mzozo huo. Hii pia itakuwa ni athari kwa mahusiano kati ya Israeli na Palestina. Mimi ni Castro Subsolo, kama kawaida, achia maoni yako hapo chini juu ya taarifa hiyo kutoka huko Mashariki ya Kati, ambapo inahusianisha mgogoro ambao upo kwa muda mrefu kati ya nchi ya Israeli na Palestina wakigombania eneo la magharibi mwa mto Jordan.
Usisahau ku-subscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.